Yaani walikuwa wanapenda sana kugombana, kudhalilishana mpaka sisi wenyewe tunaumia. Kama changamoto alikuwa anazipitishwa mwanamke huyo ilikuwa ni kubwa sana.
Maanake kuna uvumi unasemekana kwamba mwanaume alikuwa anamtesa sana mwanamke, na ndio maana nikaanza na maswali hayo kwa sababu nimesikia hayo chini chini kutokana na uchunguzi wetu. Sasa ndio maana nikataka kuuliza labda kuna tukio lolote ambalo umewahi kushuhudia ambalo ni kubwa zaidi ambalo mwanamke alifanyiwa na mwanaume huyo na kupelekea mpaka sasa hivi anakuwa na hasira sana.
Ni ukweli. Alikuwa anampiga sana mwanamke wake, anamburuza. Yaani yeye anapomkuta popote hawezi kumuita pembeni, mama fulani njoo tukae pembeni tuongee, hapana. Yeye alikuwa tu yani anakumkuta ni hapo hapo. Anampiga, anamdhalilisha, anamtukana.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Tupo pamoja na rafiki wa mwanadada ambaye inasemekana yeye ndo kahusika katika kumroga ama kusababisha matatizo kwa mume wake baada ya kutelekezwa akiwa na ujauzito. Dhumuni ni kutambua labda ni mambo gani ambayo aliyapitia kabla na baada ya kutelekezwa na mume wake na kupelekea mpaka kuonekana kwamba ni mtu mwenye hasira na kusababisha kwamba akatufukuza kwa maneno makali ya kwamba anatamani hata mume wake afariki. Je, kipi ambacho kimesababisha mpaka mwanamke yule kuongea maneno makali kiasi kile? Sasa tunataka kuchunguza hayo kutoka kwa mwanadada ambaye ni rafiki yake. Dada, habari yako?
Salama.
Naam, kwa majina unaitwa nani labda?
Naitwa Rose.
Naam, Rosie, inasemekana kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao mlishuhudia kabla na baada ya Mama B kutelekezwa na ujauzito na mume wake. Je, ni kweli?
Ndio, ni kweli nilishuhudia.
Sasa ningependa labda kufahamu kwanza maisha ya Mama B kabla au wakati akiwa katika mahusiano yeye na mume wake alikuwaje?
Kwa kweli alikuwa ni maisha mabaya sana.
Yaani ubaya huo ni kivipi labda?
Maisha alikuwa anapitia ni alikuwa sio maisha ya kuishi binadamu.
Walikuwa wanapitia kwamba changamoto za kifedha, kulikuwa na migogoro baina yao ama ipo vipi?
Kulikuwa kuna migogoro sana. Yaani walikuwa wanapenda sana kugombana, kudhalilishana mpaka sisi wenyewe tunaumia. Kama changamoto alikuwa anazipitishwa mwanamke huyo ilikuwa ni kubwa sana.
Maanake kuna uvumi unasemekana kwamba mwanaume alikuwa anamtesa sana mwanamke, na ndio maana nikaanza na maswali hayo kwa sababu nimesikia hayo chini chini kutokana na uchunguzi wetu. Sasa ndio maana nikataka kuuliza labda kuna tukio lolote ambalo umewahi kushuhudia ambalo ni kubwa zaidi ambalo mwanamke alifanyiwa na mwanaume huyo na kupelekea mpaka sasa hivi anakuwa na hasira sana.
Ni ukweli. Alikuwa anampiga sana mwanamke wake, anamburuza. Yaani yeye anapomkuta popote hawezi kumuita pembeni, mama fulani njoo tukae pembeni tuongee, hapana. Yeye alikuwa tu yani anakumkuta ni hapo hapo. Anampiga, anamdhalilisha, anamtukana.
Wakati huo ni mwanaume anakuwa kalewa, kwa sababu nimesikia kwamba mwanaume alikuwa ni mlevi. Je, wakati huo anakuwa akishalewa au ni muda wowote?
Ni moja ya changamoto zake pia kunywa pombe, lakini akiwa mzima, akiwa ameelewa, yani vyovyote tu anavyokuwa, anaweza kumdhalilisha mke wake.
Wakati ambapo ulikuwa unasikia hao, labda nyinyi kama marafiki zake mmewahi kumshauri Mama B labda aweze kuachana na mume wake?
Ndio tulikuwa tunamshauri sana ila hakuwa anasikia.
Kwa hiyo Mama B mwenyewe bado alikuwa anaendelea kutaka kuwa na mume wake.
Ndio.
Na baada ya Mama B kupata ujauzito, maisha yao yalikuwaje?
Yalikuwa vile vile aliendelea kuwa magumu.
Mwanaume alifurahishwa na ule ujauzito?
Hakufurahishwa nao kwa sababu alitoroka pia.
Sasa baada ya yeye kumtoroka, natamani kujua labda baada ya kumtoroka na kumwacha Mama B, maisha ambayo aliyapitia akiwa na ujauzito labda ama matatizo ambayo alikutana nayo mpaka kupelekea sasa hivi aongee maneno makali kwa mume wake kwamba anatamani mpaka sasa hivi hata afe, au labda inavyosemekana yeye ndo kasababisha, labda matatizo gani ambayo aliyapitia wakati wa ujauzito.
Alikuwa anapitia changamoto, kuna muda hata kitu cha kula kilikuwa tatizo. Kwa hiyo sisi ndo tukawa tunahangaika naye, anatufuata, anatulilia shida marafiki zake, tunamsaidia.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna muda alikuwa anakosa mpaka chakula.
Ndio.
Na je, kwenye mimba yake labda hamna matatizo yote ambayo alikutana nayo kwamba labda ya kifedha Ama ya kimwili, kwamba tunavyojua mwanamke akiwa katika ujauzito anaweza akakutana na changamoto labda ya magonjwa ama mwili kudhoofika kutokana na hiyo matatizo anayopitia.
Alipitia changamoto nyingi kwa sababu ukiwa na mimba inabidi uwe chini ya uangalizi. Sasa alikuwa ametelekezwa, hana familia karibu, hana ndugu. Yaani alikuwa yuko yeye na mume wake. Mume wake alipokuja kumtelekeza akawa kama katutelekezea sisi.
Kwa hiyo nyinyi pia mlisaidia katika kupatikana kwa fedha za kuhudumia mimba huo ujauzito.
Ndio.
Na je, wakati ana ujauzito kuna labda matatizo ambayo wewe alikuja kukushirikisha au labda kuna labda niende upande labda nyinyi mlishawahi labda kutaka kumtafuta mume wake ili kuweza kumshirikisha kwamba mwanamke anavyoendelea huko?
Mawasiliano yalikuwa changamoto.
Kwa hiyo hamjawahi kumpata katika simu.
Hapana, hatujawahi kumpata.
Na je, labda ningetamani pia kujua labda kwa wewe unavyoona, je, ni sahihi ya yeye kutokumsamehe mume wake?
Naweza kusema ni sahihi.
Kwa nini labda, ama ni mambo gani ambayo yanakufanya mpaka useme ni sahihi?
Mateso aliyopitia mwanamke.
Sasa pia ningetamani kujua labda mwanamke kwa mtazamo wako, kuna uwezekano labda akatamani labda kumsamehe mume wake na kama yeye ndo kasababisha basi kuondoa hizi matatizo ambayo yapo hapa kati.
Kwa kweli siwezi kujua kama yeye mwenyewe anaweza kumsamehe mume wake. Lakini pia hata asipomsamehe alipitia changamoto tukawa tunaumia wengi.
Kwa hiyo wote kwa pamoja mlisaidiana na kuhakikisha kwamba Mama B amepatiwa utatuzi wa matatizo na mpaka sasa hivi kajifungua.
Ndio.
Je, sasa hivi alipojifungua na yupo pamoja na mtoto wake, maisha yake yapoje?
Kwa sasa hivi maisha yake ni ya kawaida.
Kwa hiyo angalau kuna upatikanaji wa chakula na kumlea mwanae vizuri.
Ndio.
Ningetamani labda utuelezee vizuri labda maisha ya hapo nyuma, ingawa kuna vitu ambavyo kama naona kuna vitu ambavyo unakuwa unatuficha, labda matatizo ambayo nilikuwa natamani kuyajua kwamba aliyapitia wakati akiwa na mume wake na kabla ya mume wake, labda kuna jambo lolote kubwa katikati ambayo alipitia.
Changamoto na matatizo ni mengi.
Nachotamani mimi ni kujua labda kama kuna tukio ambalo alilifanyiwa, labda kama kuna siku labda ashai kupigwa, kuna siku ambayo labda ilikuwa hivi, ndio hicho nachotamani kujua zaidi.
Ndio maana mwanzo nimekuambia alikuwa anapigwa, anadhalilishwa, anatukanwa mbele za watu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo vilikuwa vinampata mwanadada.
Kwa hiyo hiyo ni ilikuwa hali ya kawaida katika maisha yao.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kabla hata alipokuwa na mume wake wakati wa mahusiano bado walikuwa hawana furaha.
Hawajawahi kuwa na furaha toka nimewafahamu.
Naam, ndio ndugu mtazamaji wa Eko TV, nadhani unaendelea kushuhudia mpaka hivi sasa kuhusiana na mambo ambayo tumeyasikia na yanaendelea kutoka kwa Mama B. Sasa labda ningependa labda pia kufahamu kutoka kwako wewe, kwa mtazamo wako, kwa mtazamo wako ambao unaendelea mpaka hivi sasa, unahisi kwamba Mama B yeye ndo kahusika katika kusababisha matatizo kwa mume wake ambayo yanamkuta hivi sasa?
Inawezekana akawa ni yeye pia, kwa sababu alipitia changamoto sana. Huenda kuwa ameamua kulipiza kisasi.
Yeye hajawahi kukushirikisha kuhusiana na hili swala kwamba labda yeye ndo kasababisha ama ipoje, kwamba na wewe pia unahisi ama
Hapana, hajawahi kuniambia, lakini inawezekana akawa ni yeye.
kwamba na wewe pia unahisi yeye ndo kasababisha?
Ndio.
Naam. Sasa wewe labda kwa mtazamo wako unawashauri nini wasichana wenzako ambao wanatelekezwa na wanaume zao?
Niwaangalie tu maisha mengine. Mwanaume akishaondoka, inabidi upambane wewe kama wewe, usimame wewe kama wewe, kujiandaa kwa ajili ya kiumbe kinachokuja duniani.
Labda mimi pia ningependa kukuomba kama inawezekana basi umshauri ndugu yako ama rafiki yako aweze kutupatia nafasi ya sisi kuweza kufanya naye mazungumzo ili kuweza pia kutambua mengi ambayo kapitia kiundani, kwa sababu kutambua kwako tu pia haitaonyesha uhalisia wa maisha ambayo yeye alipitia baada ya kutelekezwa na mwanaume wake. Kwa hiyo na kuomba kama inawezekana uweze kuzungumza naye ili tuweze kupata mazungumzo naye na kuweza kutambua mengi zaidi kutoka kwake. Je, hilo unaweza ukatusaidia?
Ndio naweza, nitaongea naye.
Labda una chochote ambacho unataka kuongezea au tayari umeshaongea kila kitu?
Hapana, nimeshamaliza.
Basi ndugu mtazamaji wa Eko TV, nadhani umemsikia moja ya rafiki zake ama moja ya rafiki yake ambao amezungumzia kuhusiana na maisha ambayo rafiki yake alipitia, na hapa tumeambiwa kwamba kuna uvumi ambao unaendelea, bado tumeendelea kuchunguza chini chini, tunaambiwa kwamba mwanamke alipitia maisha ya shida sana na kupelekea kiasi cha kwamba amekuwa ni mtu wa hasira na mume wake. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya Eko TV, basi usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Asante sana.